Hapa ni halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na zoezi linalofanyika ni mwendelezo wa usalimishaji wa mifuko yote ya rambo, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali juu ya kupiga marufuku matumizi ya rambo ili kutunza mazingira, huku mapokeo ya wananchi hawa yakiendelea kuwa ni makubwa yasiyokuwa na kifani. Zoezi hili limesimamiwa na viongozi wa halmashauri akiwemo afisa mazingira wa wilaya ili kuhakikisha mifuko ya rambo inakusanywa, ambapo wananchi wanapewa tahadhari kwa yeyote atakayebainika kuwa na mifuko hiyo.
Faini isiyopungua milioni 5 au isiyozidi milioni 20, kifungo kisichozidi miaka 2 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaomba tuzingatie hili katazo la serikali.
Ali Kasinge ni mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe ambaye anasimamia zoezi la ukusanyaji wa mifuko ya rambo katika kata zote za wilaya hiyo, huku akitoa angalizo kwa raia atakayebainika kuwa na mifuko ya rambo katika maeneo yoyote wilayani humo.
Tunaanza kutekeleza agizo, lakini pia sheria, lakini pia kanuni ya kutotumia mifuko ya plastiki maarufu kama rambo. Sehemu zingine huko nyuma ilikuwa na majina ya watu waliokuwa wanapamba mifuko hiyo kama kina Marlboro na wengine.
Zoezi hili la usalimishaji wa mifuko ya rambo linaenda sambamba na zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali wilayani humo, na usafi wa mazingira leo unachukua nafasi katika maeneo ambayo yanaizunguka hospitali teule ya wilaya ya Wanging'ombe ya Ilembula.
Kwa chafu, ila kwa sasa nadhani Ilembula itakuwa vizuri.
Walipotuambia tusitumie rambo, tumeona sisi ni vizuri ili tuwe na hamasa ya kununua vikapu vya kwenda navyo sokoni.
Wajasiriamali wameendelea kuasa kutumia fursa hiyo katika kujikita kwenye uzalishaji wa mifuko na vifungashio mbadala vitakavyotumika mbadala ya mifuko ya plastiki.